Na nikuonyesha advertise sasa mbwa wewe. Fanya chochote na usiniambie chochote. Unasema
Utaniua, utaniua.
nitakuua kweli mbwa wewe. Sema una uhusiano gani na yule fala? Sema! Wewe michizi nitakuumiza kweli, sema. Una uhusiano gani na yule fala?
Nilisha kutembea naye.
Kama wanavyosema wasiwasi ni maradhi, basi hicho ndicho kilichomkuta Violet. Amejikuta akijikanyaga na kuweza kumwambia Manyanya kuwa alitembea na yule kijana ambaye alikuwa anaitwa Wizo, ambaye tunafahamu kabisa, tunaelewa kwa sisi watazamaji ni kipi ambacho kilitokea. Sasa je, swali linabaki kwamba itakuwaje? Najua huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao haujatazama tamthilia hiyo au haujatazama kipande hicho kilichopita, ukawa labda uliishia katika sehemu ambapo walipokuja bodaboda pamoja na huyo kijana na kuweza kukaa pale. Basi nikwambie tu kwa usiondoke kama haujatazama episode yote ile hapo nyuma au hujatazama episode yote ile kupitia Dunia TV, basi nakuomba usiondoke. Karibu, na hii ni Bongo Movie Network sehemu pekee ambapo nitakujuza yote yaliyojiri kisha tuweze kwenda sambamba. Kabla yote nikwambie tu kwamba tumeanza kuzirudisha episode zote, zimeanza kurushwa kupitia YouTube hapa. Unaweza kupita pale Asma Films ukaweza kuona jinsi gani ambavyo movie hizo zimeanza kurushwa. Episode ya 126, 27, 28 zote zitarushwa hapa hapa. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Alafu kisha kama unatamani ziweze kurushwa zote zote mapema, ziweze kufikiwa pale ambapo tulipofikia wote kwa ujumla, basi nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha andika kwenye comment kwa upande wako. Je, unatamani tuweze kuendelea kurusha hapa hapa YouTube au ziendelee kurushwa kule kule kwenye hapo? Ni yapi maoni yako ambayo unaweza kudondosha? Basi dondosha maoni yako hapo chini, alafu uongozi mzima wa Asma Films utaweza kupitia maoni hayo na kuweza kuyachakata na kuona ni kipi ambacho kinafaa. Baada ya kusema hayo, kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nikualike. Kwanza kabla yote, kwa wale ambao tupo Dunia TV tunajaribu kutazama na imani kubwa huenda ukawa unatazama na kufurahia na kuenjoy juu yale yanayoendelea, lakini pia hapa ni sehemu pekee ambayo tunapata nafasi ya kuweza kuzungumzia matukio kadhaa ambayo yameweza kujitokeza, hasa tukianzia na wakati ule ambapo yule kijana ambaye alifanya mapenzi na Vai mwanzoni kabisa baada ya kutoka kwa Jordan, lakini pia tunafahamu kabisa walikuja na mtu ambaye ni bodaboda. Wasiwasi wa Vai mkubwa ulikuwa ni kwamba je, wamekuja pale wamekuja kufanya nini? Na kitu ambacho kilikuwa ni changamoto ni kwamba Violet alikuwa hajui kazi aliyokuwa akiifanya, kwa hivyo alikuwa hana ujanja wa kuweza kusema. Ndio maana mara ya kwanza kabisa alijua kabisa wasiwasi ulioanzia kipindi alipokuwa anamsimulia mama yake, lakini baadaye akatulia baada ya Manyanya kuja. Basi mwisho wa siku kilichotokea ni kwamba alijikuta akikurupuka kutokana na jinsi ambavyo alihisi kwamba wamekuja kuongea kuhusiana na lile swala, kwa sababu wale wote waliokuja alilala nao. Sasa je, watakuwa wamekuja kufanyeje? Ni kitu ambacho kiuhalisia kilikuwa kinampa wasiwasi kweli kweli. Sasa wasiwasi huo wote umesababisha ajikute akiongeza mambo mengi ambayo alikuwa hakutegemea kuweza kuyaongea. Kiwa kweli na kiuhakika ni kwamba wasiwasi ni maradhi, hicho ndicho kilichomkuta. Basi nikwambie tu kwamba bonyeza neno subscribe. Tumeweza kuona baada ya hapo Manyanya aliweza kumpigia simu yule kijana na kumuuliza vipi, ulimkopesha huyu hela? Manyanya kijana yule alikataa na kusema hapana, mimi sifanyagi hizo issue. Ndipo Manyanya akampiga akampiga akampiga, mwisho wa siku ndio akaongea ukweli akasema, yule kijana nilitembea naye, kitu ambacho kimemvunja moyo kweli Manyanya, kimemvunja Manyanya moyo, kwa sababu Manyanya alikuwa hajafahamu, na isitoshe yule bodaboda hamfahamu kabisa, hafahamu kabisa kuhusu yule bodaboda. Kwa hivyo ukijaribu kutazama ni kwamba Manyanya hafahamu, ila anajua kwamba kuna bodaboda ambaye aliwahi kulala naye, kwa sababu aliweza kusikiliza wakati walipokuwa wakijadiliana. Hakufahamu kwamba yule bodaboda ni yupi ambaye wamewahi kulala naye. Sasa swali linapokuja kwenye issue ya kuweza kuwajua, hapo inakuja tena ni maumivu mengine makali. Sasa hii inatokea wakati yule ni mteja wake. Sasa je, wakati atakapokuwa akimhudumia itakuwaje? Atakuwa akimwangalia vipi? Ni lipi ambalo litakwenda kutokea?
Basi na imani kubwa una hamu ya kuweza kujua. Kwa sasa ni kwamba Manyanya anaanza tena kubadilika. Anaanza kumuona tena Manyanya, anaanza kumuona Vai ni mtu ambaye hana thamani kwa sababu watu wote wanaomzunguka walishatembea naye. Manyanya kitu ambacho anakwenda kugundua ni kwamba basi atajua kwamba huyu mwanaume ni mwingine kabisa tofauti na wale ambao waliotajwa, kitu ambacho kitamfanya ajue labda kuna mengi mengi zaidi ambayo yapo nyuma ya pazia au vitu vingi ambavyo amewahi kuvifanya Violet nje kabisa, au tuseme wanaume wengi zaidi, na kuweza kitu ambacho kitamfanya kwamba aogope na kuweza kumuona tena Violet sio mwanamke ambaye sahihi. Kwa hivyo itabidi aanzishe visa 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 vingi kwa lengo zima la kuweza kuhakikisha bora tu aweze kuachana, amuoe tu Matilda. Hicho ndicho kitu ambacho kinakwenda kutokea. Lakini pia na imani kubwa huenda unatamani kuweza kufahamu vitu vingi zaidi, hasa kujaribu kutazama katika swala zima la jinsi ambavyo tuliweza kuona wale vijana ambao waliweza kwenda pale Siboma na majina mengi pamoja na yule kijana waliweza kuhamia pale. Je, ni matimbuli gani ambao watakwenda kukutana nao wakiwa pale? Na imani kubwa na hamu ya kuweza kujua. Lakini ukiachana hayo ni kwamba kuna vitu vingi kwelikweli ambavyo vipo, hasa swala zima la Mdeme ambapo tumeweza kuona ameweza kufokiwa sana na huyu ambaye ni mke wake. Sasa kufokewa kwake kunasababisha au kunapelekea mke wake aweze kukasirika sana kutokana na jinsi ambavyo hali yake ilivyo, namna mambo ambavyo yanavyoenda kutokana na Mdeme kitu alichokifanya. Kumbuka yote na yote, ile nyumba inaondoka inakwenda kuuzwa siku za hivi karibuni. Kwa hivyo ukijaribu kutazama ni kwamba bado kuna vitu vingi sana kwelikweli ambavyo vitazidi kuendelea na vitazidi kumpa pressure zaidi, kwa sababu ndio hivyo. Lakini kuna katika episode za hivi karibuni tuliweza kuona kuna mwanamke au mdada ambaye amekuwa akitembea na yule mwanaume wake, lakini leo mwanaume wake anasema kwamba hataki kabisa, au anasema kwamba yeye lengo la kumpangisha pale ni kuweza kuhakikisha kwamba anakuwa sehemu ya kupumzikia, lakini mdada kashachoka. Anasema kila akimwomba hela basi yeye anataka afanye mapenzi, anachoka. Kwa upande wako ni kipi ambacho ungemshauri au ungeweza kupata nafasi ya kuweza kudondosha maoni yako hasa kwa huyu mdada ambaye amekuwa akifanya vitu vya namna hiyo? Ni kipi ambacho ungeweza kumshauri? Basi naomba uweze kudondosha maoni yako hapo chini, lakini pia kuna mengi zaidi ambayo tuna hamu ya kuweza kuyafahamu zaidi, hasa kuweza kujua ni kipi ambacho kitakachokwenda kutokea au kuendelea katika hatua itakayofuata. Ila tu ni kwamba episode hizi zinakwenda kurushwa mapema kabisa katika mtandao wa YouTube kama tulivyozoea kama zamani. Kwa hivyo kama unatamani kuweza kufahamu au kuweza kupata episode zote tuweze kuzirusha mapema, basi hakikisha unadondosha maoni yako hapo chini, halafu unabonyeza neno subscribe. Asante sana ziada, tukutane muda na saa mwingine. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are true hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Bodaboda amemleta Mwamba kwa Manyanya na Mwamba anasema ana mazungumzo private na Manyanya, wanahitaji kuweza kuzungumza. Je, kilichomleta hapo ni kudai mtoto wake kwamba aliweza kumpatia ujauzito? Je, alifahamu vipi? Ni kweli kinachosemwa au ni lipi? Yote kwa hayo, kama unahitaji kuweza kufahamu ni kipi kinachoendelea, basi nikukaribishe. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unapenda na kufurahia tamthilia hii, basi bonyeza neno subscribe. Lakini pia kabla hatujaendelea, huenda kuna watu ambao bado hawajatazama hatua iliyopita zaidi kutokana na namna ambavyo imewekwa kule Dunia TV. Hii ni moja kati ya njia ambayo kidogo inatenganisha watu, hasa katika upande wa watu wa YouTube, lakini pia wa kule kwenye app, kutokana na namna kule jinsi movie inavyoendelea. Lakini kama alivyosema Baba Asma kwamba movie hiyo itakwenda kupostiwa pia na YouTube. Nikwambie tu kwamba kama unatamani iweze kupostiwa, hakikisha unabonyeza neno subscribe hapa. Support ikiwa kubwa, watu wengi wakisubscribe, basi movie hiyo itapostiwa mapema kabisa. Kwa hivyo kama unatazama video hii, hakikisha umeshakwisha kubonyeza neno subscribe. Lakini pia faida kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kuweza kuitazama. Hatua 126 imeshakwisha kuisha, hatua 127 imeshakwisha kuisha. Tupo hatua 128. Sasa je, katika hatua 126 ni kipi ambacho kilitukia au tukio gani ambalo liliweza kutokea? Ipo kama ifuatavyo. Cha kwanza, Vai aliweza kumpelekea hati Manyanya, lakini Manyanya aliweza kuzikataa, na lengo la kuzikataa ilikuwa ni namna ambavyo hakutaka mama yake aweze kuchukua pointi, kwa sababu alijua tu hizi dokumenti zilikuwa kwa mama yake. Kumbuka Manyanya ni mtu ambaye amekuwa ni mtu anacheza na mindset ya huyu Vai, lakini pia mama yake pia, hata ukiangalia jinsi anavyoongea naye, mama yake anaweza kaongea vitu vingi, lakini Manyanya kaongea vitu vichache tu ambavyo ni fact, lakini pia vikamvuruga kabisa na kumfanya mama yake na Vai aweze kuona aibu. Kwa hivyo aliweza kuzikataa, kitu ambacho kilimfanya Vai aweze kuelekea kwa mama yake akiwa na furaha, maana mama yake alimkataza, alimwambia kwamba hizo document alikuwa anazitaka, kwa hivyo ndo mpango, kwa hiyo kimpelekea itakuwa ni rahisi. Lakini Vai alienda na furaha akimwambia kwamba mama amezikataa Manyanya, na kuzikataa kwake ameniambia kwamba mimi ni mama wa nyumba, kwa hivyo nina jukumu la kuweza kuzitunza, kutokana na namna ambavyo yeye anasema na mambo mengi anaweza akazichanganya na kesi mbalimbali, mwisho wa siku ikawa shida kubwa, kwa hivyo ananipenda. Basi mama yake akasema kwamba mama yake na Vai sema kwamba kama ni hivyo basi inaonekana anakupenda kweli, lakini kuna kitu bado kinaendelea, bado hatujafahamu siku ambapo mtu ambaye ni Matilda siku akirudi mjini, siku akija na mtoto itakuwaje? Siku Manyanya akianza safari za kwenda kumuona mtoto itakuwaje? Kumbuka mtoto ameshakwisha kumwekea kinga, hakuna lolote lile, walimpeleka na wao kwa mganga. Sasa tuendelee, kuna kitu kipya kabisa ambacho kimeweza kuibuka kabla sijamalizia mwishoni, hasa katika upande wa Mdeme. Mdeme bana alikopa pesa nyingi sana na aliweka saini ya mke wake bila yeye kujua, lakini mwisho wa siku benki imekuja kudai ile ya swala zima la pesa za alizokopa. Sasa je, pesa alizipeleka wapi? Hao ndio maswali tunaojiuliza. Je, alizimalizia kwa wanawake? Lakini pia ukiachana hao ni kwamba ameweza kusababisha mke wake aweze kuzimia, kwa sababu hicho sio kitu kidogo, kwa sababu hapo nyumba inaondoka, halafu wanakwenda kuishi maisha ambayo hawajazoea, maisha mapya kabisa ambayo ni ya kitofauti tofauti kabisa na jinsi ambavyo walikuwa wamezoea. Kwa hivyo hicho sio kitu ambacho ni rahisi rahisi, lazima mtu aweze kuzimia na kudondoka chini kama ilivyotokea. Basi hilo ndililotokea kutokana na namna ambavyo ilivyokuwa. Sasa tukiendelea zaidi katika tukio la mwisho ni kwamba tumeweza kuona hapo bodaboda amemleta Mwamba. Tunamkumbuka huyu jamaa mara ya kwanza kabisa alikuwa amekaa na kunywa zake juice na nini pale maeneo fulani vya kujivinjari ya kupunga upepo. Alipita Vai siku hiyo, na baada ya kumuona basi alimfuata na kumtongoza. Vai alikubali, basi walilala naye at the first time, lakini baadaye Vai aliweza kusema kwamba kwa sasa hataki kuwa na yeye. Mwisho wa siku akaweza kuachana naye. Sasa ni kitu gani ambacho kimemleta hapo Mwamba? Mwamba kwanza kabisa amekuja, hakujua kama Vai alikuwa ameolewa, alijua Vai ni mtu tu ambaye hajaolewa na nini, lakini Mwamba alikuwa anampenda ukweli ukweli na alikuwa na nia yake ya dhati, lakini mwisho wa siku moyo wake ulikuwa unamsuta. Aliona ni vyema sasa amtafute Vai ili kusudi aweze kumjuza. Lakini pia aliweza kupata fununu kwamba alikuwa na ujauzito. Kwa hivyo alijua moja kwa moja huu ujauzito utakuwa ni wa kwake. Kwa hivyo hiyo ni moja kati ya project ambayo anaenda kufanya. Lakini Shida na mbaya zaidi, anafika kijiweni anakuta bodaboda ambaye yule yule ambaye pia na yeye alilala na mke wa Manyanya ambaye ni Vai. Kwa hivyo hapo walivyoenda ikaonekana kama vile wameenda kudai watoto, lakini wao walikuwa hawajawahi kuongea na hawajuani kama wote wameshakwisha kulala nao. Lakini kitu ambacho tulichokijua ni kwamba Manyanya hafahamu kabisa kuhusiana na hao watu, hawajui, hamjui huyo mwamba, hamjui kabisa. Kitu anachojua ni ile siku alivyosikia kwamba kuna bodaboda, kuna nini. Mtu anayemjua tu ni Jordan, hajui wengine. Bodaboda we hamjui vizuri kwa sababu angemfuata, kitu ambacho bado mambo ni mazito sana. Lakini ukiachana hayo kuna mengi zaidi, mengi na mengi. Sasa muda huu nichukue nafasi hii tuweze kuzungumza kwa upande wako. Je, unalizishwa na kile ambacho kinachoendelea, movie hiyo kuendelea kuwekwa kule katika mtandao wa app? Je, unatamani iweze kuletwa huku? Ni kitu gani ambacho unahisi kifanyike kuhusiana na swala lao au la mazao ambazo wanasema kwamba pesa wanazopata ni kidogo? Je, wafanyeje? Kitu gani, ushauri gani wafanye ili kusudi mambo yaweze kwenda vizuri? Kwa sababu kwa namna hii ilivyo ni kwamba movie sasa itaelekea kupotea mvuto wake kutokana na jinsi ambavyo itakavyokuwa, lakini kuna njia nyingi sana ambazo watu wanaweza kazitumia kwa ajili ya kuweza kuitazama hiyo movie bila ya faida. Ni bora kama inawezekana aweze kuposti YouTube, lakini pia aweze kuposti na huku. Je, kwa upande wako ni ushauri gani ambao unaweza ukawapatia kwa upande wako wewe kama wewe kwamba je, wafanyeje ili kusudi kuweza kuongeza ufanisi hata hasa katika upande wa kuweza kuhakikisha movie hii inapendeza na inakuwa ni moja kati ya movie bora kabisa ambao itakuwa ikifuatiliwa pote katika mitandao ya kijamii? Ukweli ni kwamba kwa nchi zetu za mambele huko wao walisha develop kwenye masuala ya uuzaji wa movie. Hawa wao wanaziuza movie zao kwenye makampuni, makampuni ndio yanafanya harakati za kuweza kuziuza. Lakini kwa Bongo bado kuna changamoto kubwa sana, japokuwa hata movie zao za huko nje, japokuwa na movie zao zinauzwa na makampuni, lakini bado wanapata changamoto, hasa watu wakizipata movie hizo bure, hasa kupitia app kama vile Movie Box zimekuwa, lakini kuna website nyingi sana ambazo zimekuwa zikiuza movie hizo bure, zikitoa movie bure, japokuwa changamoto hiyo ipo. Ni ushauri gani ambao unawapatia hawa Dunia Series? Ushauri gani? Tupatie huo ushauri tutawapitia, lakini kama unatamani iweze kurushwa hapa, iweze kurushwa kila sehemu, movie ya Dunia hatua zote, hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha tukutane katika hatua ijayo. Boda boda amemleta Mwamba kwa Manyanya, na Mwamba anasema ana mazungumzo private na Manyanya, wanahitaji kuweza kuzungumza. Je, kilichomleta hapo ni kudai mtoto wake kwamba aliweza kumpatia ujauzito? Je, alifahamu vipi? Ni kweli kinachosemwa au ni lipi? Yote kwa hayo, kama unahitaji kuweza kufahamu ni kipi kinachoendelea, basi nikukaribishe. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unapenda na kufurahia tamthilia hii, basi bonyeza neno subscribe. Lakini pia kabla hatujaendelea, huenda kuna watu ambao bado hawajatazama hatua iliyopita zaidi kutokana na namna ambavyo imewekwa kule Dunia TV. Hii ni moja kati ya njia ambayo kidogo inatenganisha watu, hasa katika upande wa watu wa YouTube, lakini pia wa kule kwenye app, kutokana na namna kule jinsi movie inavyoendelea. Lakini kama alivyosema Baba Asma kwamba movie hiyo itakwenda kupostiwa pia na YouTube. Nikwambie tu kwamba kama unatamani iweze kupostiwa, hakikisha unabonyeza neno subscribe hapa. Support ikiwa kubwa, watu wengi wakisubscribe, basi movie hiyo itapostiwa mapema kabisa. Kwa hivyo kama unatazama video hii, hakikisha umeshakwisha kubonyeza neno subscribe. Lakini pia faida kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kuweza kuitazama. Hatua 126 imeshakwisha kuisha, hatua 127 imeshakwisha kuisha. Tupo hatua 128. Sasa je, katika hatua 126 ni kipi ambacho kilitukia au tukio gani ambalo liliweza kutokea? Ipo kama ifuatavyo. Cha kwanza, Vai aliweza kumpelekea hati Manyanya, lakini Manyanya aliweza kuzikataa, na lengo la kuzikataa ilikuwa ni namna ambavyo hakutaka mama yake aweze kuchukua pointi, kwa sababu alijua tu hizi dokumenti zilikuwa kwa mama yake. Kumbuka Manyanya ni mtu ambaye amekuwa ni mtu anacheza na mindset ya huyu Vai, lakini pia mama yake pia, hata ukiangalia jinsi anavyoongea naye, mama yake anaweza kaongea vitu vingi, lakini Manyanya kaongea vitu vichache tu ambavyo ni fact, lakini pia vikamvuruga kabisa na kumfanya mama yake na Vai aweze kuona aibu. Kwa hivyo aliweza kuzikataa, kitu ambacho kilimfanya Vai aweze kuelekea kwa mama yake akiwa na furaha, maana mama yake alimkataza, alimwambia kwamba hizo document alikuwa